Huko side za Homabay, huko kwa kina Mbadi. Kuna mtoto mwenye amerepiwa mwenye ako na 12 years. Huyu mtoto amerepiwa na akawekewa acid kwa nini kwa macho. Mimi nataka kusema hivi. In Homabay hapa tumeona vifo mingi sana. Sijui security ndio iko mbaya, sijui shida ni nini. Kama mtoto mdogo kama yule anaweza uliwa. I think mtoto wa miaka 11, miaka 12, huyo ni mtoto maybe kama ako kwa klasi ya juu sana, ako class 8 ama ako form 1. Mimi nataka kusema hivi.
Hey, Form 1 12 haiwezi kuwa form 1.
Hatuwezi kubali. Ai, kama anasoma mzuri. Kama si danda atakuwa form 1.
Class 1, 1 year class 1.
Kama ni si danda ni class ni form 1 hapo. Mimi nataka kusema hivi. Majamaa, sisi hapo Homabay security yetu iko mbaya. Na mimi nataka niambie viongozi wenye Homabay, tafadhali muangalie, hakuna venye mtoto mdogo kama huyu anauliwa. Na mimi nataka niseme hivi, nimesikia Murkomen akisema wenye wamefanya hiyo jambo watashikwa waweke kwa jela. Na mimi nataka niwaambie kitu moja. Wewe kama unacheza na mtoto wa shule ni kama unajichimbia kaburi. Kesi ya mtoto wa shule hakunanga withdraw. Hiyo hakunanga atutaenda uongee na mzazi wako mpatie ongo itolewe. Hiyo unaendanga kunini kukesi na deep state na watu wa nje. Mimi nataka niwaambie kitu moja. Kama unajua wewe umezaa wewe ni mzazi, wacha kucheza na mtoto wa shule. Na mimi nataka niulize, nimeona wameleta hapa mada wakisema ati kutoka William Samoei aingie hii miaka 3 William Samoei amefanya nini? Mimi nataka niwaambie kitu moja. William Samoei project zenye anafungua ni zile project walianza na Uhuru Kenyatta. Hakuna William Samoei project yote yenye amefanya. Mimi nafikiria kuna wakati Uhuru Kenyatta alikuwa amekuja hapa Umoja. No, not Uhuru Kenyatta, Ruto. Kuna barabara alikuwa amesema itatengenezwa. Hiyo barabara haijatengenezwa hadi wa saa hii. Alafu unakuja hapa unasema William Samoei Ruto amefanya kazi. William Samoei Ruto mmoja huyu promises alipromise hapa watu juzi atatawaletea mashine ya chapo. Mashine ya chapo mko nayo? Hakuna hata moja yenye ameleta. William Samoei Ruto, vijana wenye wanamsupport, vijana wako kwa dimanga wana kazi. Unapata kijana ana support William Samoei Ruto na hana kazi. Kijana mwenyewe hata kulipa nyumba yake ni shida. Alafu una support William Samoei Ruto. Mimi siwezi support William Samoei Ruto kwa sababu mimi sioni kitu ya William Samoei Ruto amefanyiwa Kenya. Na mimi nataka niwaambie kitu moja. Nasikia watu wa Tutam wakisema ati watu one term one agenda, hata hakuna mwenye anaweza toa William Samoei Ruto. Hata sisi 2022 tukuwa tunajua William Samoei Ruto anaweza shinda Raila, tukuwa tunajua, ilikuwa kama ndoto. Na hiyo kitu hata ukiuliza mtu yoyote hata wa leo ukimuuliza Ruto alishinda aje Raila, hiyo ni kitu ya hata hii 2027 mwenye atashinda William Samoei Ruto itakuwa kama ndoto.
Maliza nikwambie.
Mimi nataka niwaambie watu wa two term, watu wa two term, nataka niwaambie watu wamejiunga na William Samoei Ruto ni watu wajaipitisha president, wajaipitisha president. Na mimi kitu najua wanakuanga namba 2 na raundi hii venye wamejiunga tena wanashindwa tu asubuhi. Ndio kwa sababu mimi nilidecide sitaki nilie tena, nikaamua nijiondoe. Nimechoka na kulia saa yote, kulia hadi unachoka. Nikaamua wacha nijaribu huku, wacha nijaribu huku kwa opposition huku, kama matunda itakuwa. Na mimi nataka niwaambie William Samoei Ruto ni one term. Hata kuna magunzi wake wanasema ndio wanatetea William Samoei Ruto, lakini hakuna kitu wanapata. Wewe utafanya kazi bila hakuna profit unapata. Mimi siwezi kuwa nakuja naenda kazi na hiyo kazi hakuna kitu inaniletea. Tafadhali niwachane na hiyo kazi. Nikimalizia nataka kuongea kwa siasa ya nini ya Kasipul kidogo. Mimi nataka niambie watu wa Kasipul. Mimi najua Ong'ondo Were aliuliwa. Lakini saa hii wakati wetu watu wa Kasipul tushike kijana ule kijana mdogo apate hiyo uongozi. Akifanya mzuri 2027 mumrudishe, asipofanya mzuri aende nyumbani. Kitu wanajaribu naye mtu, hata mimi ukinipatia kitu nijaribu, mkiona nafanya mzuri mtanipatia chance nyingine. Mimi nataka niombe watu wa Homabay, tukueni pamoja, tupatie huyu kijana uongozi, achukue kitu at least uchungu ya baba yake iishe. Na mimi nataka niwaambie kitu moja, watu wanakuja wanasema hapa ati sijua Roko.
Aroko si mwanasiasa. Aroko is a businessman. Na Aroko ni goon. Aroko ni mwizi. Aroko ni thug. Hakuna venye tunaweza kubali tena mwende mtuletee thug akuja aongoze watu wa Kasipul. Hiyo tuwezi kubali. Kama wewe unakuja unasema unapata mtu ametoka kwa nani kwa chila yako huko anakuja kusema ata Aroko atakuwa nini? Wewe si uende uangalia ya nini, ya kwenyu kwanza. Mimi nataka nikuambie, sisi kitu tunajua Aroko hawezi kuwa MP wa Kasipul Kabondo. Akikuwa MP mimi nitatembea uchi. Hiyo nimeapa. Hawezi kuwa. Mimi nataka niwaambie kitu moja. Pale Raila ameweka kichwa na kuambia ndugu yangu, hata ukue nani, nakwambia utakimbia.
Hata saa hii ameweka kwa Ruto, utakimbia.
Hiyo naye hawezi. Hiyo naye hawezi. Mimi nataka nikuambie Raila Amolo Odinga akishashika moshi ili akuwe MP atakuwa, lakini akikushika kuwa president hawezi kuwa. Nyota ya president ana, lakini ya MP, ya governor, ya MCA, yeah.
Alishika Kibaki. Alishika Kibaki. Kibaki.
Alipata Kibaki.
Alishika Kibaki. Kibaki.
Kibaki bwana, acha nikuambie kitu moja. 207 Nakupatia na malizio moshi.
Waniongea dakika moja.
Na acha niwaambie kitu moja. 207 wale vijana wa kitambo walikuwa danda, lakini sasa hivi vijana wa sasa wamechanuka. Bwana ndugu yangu, huwezi kubali mtoto wako amemaliza form 4, ameenda college, ameenda university, unamwambia aende afanye mjengo. Hawezi kubali. Hii hawezi kubali ndugu yangu. Hiyo huwezi kubali, huwezi fundisha mtoto wako apeleke aende amalize, ako na makaratasi, unamwambia aende atafute kazi. Kazi anaenda kutafuta ni kuenda kufanya mjengo. Hii hakuna mjenzi atakubali kupigia Ruto kura. Na mimi wacha niwaambie kitu moja. Wakikuyu ndio alituwekea huyu jamaa. Na Wakikuyu wamekubali tusafirishe huyu jamaa aende nyumbani. Sasa nani atatuzuia?
Na Mkikuyu ndo alisema kazi ni mjengo.
Mjengo ni wewe. Wewe uko na kazi.
Riggy G.